Tumechoshwa na matukio ya ajali ambayo yanasababisha maisha ya watoto wetu, maisha ya ndugu zetu kupotea. Wilaya ya Gairo sasa sio sehemu salama kwa madereva ambao ni wazembe, kwa madereva ambao hawatii sheria za usalama barabarani. Kweni waagize musiwe na muhali na madereva wowote wale, wawe wanaendesha magari ya serikali, wawe wanaendesha magari binafsi, wawe wanaendesha magari ya viongozi. Dereva yoyote anayeingia kwenye wilaya ya Gairo, kuna maeneo ambayo yanaonesha kwamba wanatakiwa kutembea spidi isiyozidi 50, na wao wakatembea zaidi ya spidi hiyo, jeshi la polisi chukueni hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Yawe magari ya serikali au yasiwe magari ya serikali, ni wajibu wa jeshi la polisi kuchukua hatua. Lisimamishwe gari hilo, ikifika pale msalimie kiongozi aliyepo katika gari hiyo, mwambie kwamba dereva wako anaendesha kwa spidi isiyoruhusiwa, amevunja sheria kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na tunatakiwa kumwadhibu kwa mujibu wa sheria. Mpe adhabu yake inayostahili, mruhusu kiongozi aendelee na safari yake. Hayo maelekezo ninayatoa kuanzia leo hii. Jeshi la polisi, simamieni jambo hilo. Hata kama dereva wa kwangu mimi mkimwona anapita pale kwa spidi, simamisheni hiyo gari, mpeni adhabu yake anayostahili. Lakini jambo lingine, jeshi la polisi sasa niwaombe mshirikiane na wenzetu wa TANROADS, wakala wa barabara, tuweze kuona sasa kutafuta suluhu ya kudumu ya ajali hizi ambazo zimekuwa zikitokea katika barabara zetu. Tuwe na uwezekano wa kuweza kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia, tuweze kuweka hata kamera zile ambazo zinaweza kung'amua moja kwa moja makosa yanayofanywa na madereva wetu barabarani, na baada ya kung'amua taarifa hizo zinaweza zikatumwa kwenye control center. Zikitumwa kule, adhabu inatolewa, inatumwa taarifa kwa mmiliki wa gari au kwa dereva kwamba umepita sehemu fulani, gari yako imevunja sheria, adhabu yake ni hii, faini yake ni hii. Kwa sababu tunajua kwamba hatuna idadi kubwa ya askari ambao wanaweza kukaa kwenye barabara zetu zote. Sasa kama hatuna idadi kubwa ya askari, tutumie faida ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, hata kwa kuanzia kwenye barabara zetu kubwa hizi, tuwe na maeneo ya kuweka kamera. Kamera zitusaidie kufanya kazi ya kung'amua madereva ambao wanatembea kwa spidi. Kamera zinatuma taarifa kwenye control center kwamba gari imevunja sheria. Unakuwa huna haja ya kuweka trafiki wengi barabarani, kwa sababu teknolojia itakuwa inatusaidia sana kuweza kukabiliana na hizi changamoto ambazo zimekuwa zikitokea katika barabara zetu. Kulikuwa na mapendekezo ya kuweka tuta kubwa, na hata jana pale wakati tuko pale jambo hilo lilizungumzwa. Tukasema leo watu wa TANROADS watakuja kwa ajili ya kuweza kuona hatua ambazo zinachukuliwa. Watu wa TANROADS wamekuja, limepimwa lile eneo. Lakini ndugu zangu, niwaambie jambo moja. Ile barabara pale kwenye lile eneo ni eneo la mteremko. Ukisimama hapo ukiangalia hata hapa barabara inaonekana ni eneo la mteremko. Kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, matuta makubwa hayawekwi kwenye maeneo ya mteremko. Sasa kuna mambo mengine ambayo ni ya kisheria ambayo mimi kama mkuu wa wilaya au sisi kama wananchi hatuwezi kuwalazimisha TANROADS kwamba ni lazima mfanye hivi, kwa sababu barabara hii wanaotumia ni sisi sote tunatumia. Lakini sasa jambo ambalo tukakubaliana tukasema kwa sababu hili eneo ni la mteremko, ni kweli sheria inazuia kuweka tuta kubwa, basi tuwe na checkpoint ya kudumu ya polisi wa usalama barabarani ambao hawatatoka kwenye lile eneo moja kwa moja. Kuanzia leo hii asubuhi kazi hiyo ilishaanza kufanyika. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za kitaalamu, lakini kwa mujibu wa sheria, kuweka matuta makubwa sheria inakataza kutokana na masuala ya kiusalama. Kwa mimi kwa niaba yenu nikasema kama hilo ni jambo haliwezekani, basi tusimamie haya ambayo yanawezekana. Kwa niwaombe ndugu wananchi wenzangu, turidhike na tukubaliane na utaratibu wa kisheria ambao wenzetu wametuambia.
Tuwepe kuwapa nafasi sasa wenzetu wa jeshi la polisi kuweza kutekeleza haya ambayo tumewaelekeza kuyatekeleza kwa niaba yenu.